Ya kawaida.
Simba ni timu ya kawaida kwenye ligi kuu?
Kwanza hilo neno futa, Simba sio timu ya kawaida kwa sababu ingekuwa ya kawaida sidhani kama ingekuwa na nafasi ya kuwania ubingwa.
Ndio. Naam.
Timu yenye nafasi ya kuwania ubingwa haiwezi kuwa ya kawaida. Ni timu ambayo itakuwa imezidiwa ubora na yule anayewania naye ubingwa. Unajua Simba utaihukumu kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Yanga. Shaba mzuri eh? Unajua ubora ulivyo kwa hivi.
Mahali sabani.
Nisikie vizuri.
Yanga ameingia vipi hapa kati? Simba kacheza na TRA kakosa matokeo.
Sasa ndio anawania ubingwa.
Okay.
Maana unaposema kwa nini umesema ya kawaida? Kwa sababu ameshindwa kuchukua alama moja kwa TRA, tatu kwa TRA.
Tatu.
Kwa sababu gani?
Amechukua moja.
Si hizi tatu imemfanya azidi kuongeza gap la nini? La point. Si ndio maana yake? Kwa hiyo unachoongelea hapo kaida yake ni kuacha alama nyingi na anayeongoza ligi.
Kushindwa kuchukua alama
Ili kupunguza gap, si ndio eh? Kwa maana yake iko vipi? Kwa tunaihukumu kutokana na ubora wa yule anayeshindana naye.
Anashindana naye.
Lakini ukiangalia, ukimtoa anashindana naye, ukimweka Simba mwenyewe tu, sidhani kama kuna timu zipo ambazo zingempa ushindani.
Sasa lakini na kipimo sahihi cha Simba ni Young Africans, sio hao wengine.
Ndio. Sio nikasemaje? Ukienda kwa, yani ukisema
Hata Azam sio.
Hata Azam.
kawaida maana ni timu ambayo haitakuwa na sifa hata ya kushindana kwenye kuwania ubingwa.
Yeah, timu ya kawaida sio ya kawaida. Mi kuna kitu
Ushauri mzuri? Ila tu kwamba ni timu yao sio imara.
yeah.
Yaani kukompea na ilivyo Yanga kwa sasa.
Yeah, mi kuna kitu nataka niongee juu ya Simba nilichokiona kwenye mechi za hivi karibuni.
Sio mfano vizuri?
Simba wanacheza mpira mgumu sana, haswa wanapokutana na timu ambazo zinajiweza kidogo tu wanapata tabu sana. Ukiwaangalia wachezaji wengi wa Simba wakiwa uwanjani, wachezaji wote wanataka mipira miguuni. Hakuna mchezaji yoyote ambaye yupo tayari kufanya run behind defenders wa timu pinzani ama kufanya runs bila mpira. Matokeo yake inakuwa rahisi sana kwa wapinzani kuwazuia. Yaani jana TRA wakati wanazuia, kila Simba akiwa na mpira, action zao wanaziona mbele ya uso wao. Hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye yupo tayari kufanya run kuistretch hiyo line ya ulinzi ya TRA. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa wapinzani kuzuia. Mchezaji wa Simba kwa mfano, watu wanawalaumu sana hawa mawinga wa Simba, na of course hata mimi naweza nikawalaumu, lakini jana nilikuwa naangalia Oura wakati ana mpira, option ya kupasi ipo wapi? Hakuna. Unamuona nani Chama sijui, baadaye aliingia Neo alianza, Chama aliingia baadaye, Morris ameingia baadaye. Oura wakati ana mpira unaona wenzake ni kama wanamfuata, yani wapo karibu karibu, kila mtu anataka mpira mguuni, hakuna zile actions za kuwafungua TRA. Kwa hiyo mpira ambao wanaucheza huu ni mpira mgumu sana. Matokeo watapata wakipata na timu ambayo labda ni dhaifu, kwa hiyo inakuwa rahisi wao kutumia hizo talents za mchezaji mmoja mmoja kuwafungua, kufanya vitu fulani, lakini wakutana na timu ambayo ipo organized kidogo, inajua kufanya kazi yake vizuri, wanapata tabu kwa ajili wachezaji wao wote wanataka mpira mguuni. Hakuna mchezaji yoyote ambaye yupo tayari kufanya run behind kudisturb hiyo safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawasumbua. Inawezekana ndio profile nyingi za wachezaji walokuwa nao. Oura anataka mpira mguuni, Chama anataka mpira mguuni, Neo anataka mpira mguuni, Libasi anataka mpira mguuni. Kwa hiyo hiyo inakuwa inawawia vigumu kwenye mechi nyingi sana. Kuna kipindi hapa nilikuwa natoa takwimu za Simba. Simba ukiwaangalia hivi wanapocheza watakudanganya, lakini angalia matokeo yao. Nafikiri toka huyu kocha wao mpya aje, chini ya huyu kocha Simba amecheza mechi 12. Wameshinda mechi 6, wamesare mechi 6. Wameshindwa kupata matokeo ya ushindi katika nusu ya mechi ambazo wameshinda. 6 wameshinda, 6 wamesare. Sasa hiyo ni takwimu mbaya sana, na ndio maana hapa katikati Yanga amedondosha alama nyingi sana, lakini bado Simba ameshindwa kutake hiyo advantage na sio kumpita Yanga, hata kuwa karibu.
Kumfikia
Maana tunavyozungumza Simba ameachwa na Yanga alama 8
8 Na mchezo mmoja
Alama 8 sasa.
na mchezo mmoja mkononi.
mkono.
Kwa hiyo hata akishinda huo mchezo mmoja mkononi bado Yanga anabaki juu kwa alama 5. Ni gap ambayo inamfanya Yanga kuwa comfortable kabisa. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa tabu sana Simba kuwa na consistency nzuri ya kupata matokeo ni kucheza mpira mgumu.
Haya, Simba wana kocha wa kawaida. Kwa timu sio ya kawaida, sio?
Hana kocha wa kawaida.
Je, kocha wao ni wa kawaida? Kwa sababu umesema mbinu zao kuna namna zinabainika na wapinzani, zinawawia vigumu wao Kupata matokeo. Kocha wao ni wa daraja la kawaida.
Unajua Simba hawana kocha wa kawaida, lakini sisi Tanzania tuna tatizo la kuto kuamini process ya football.
Sahihi.
Juzi hapa nilikuwa nasema chukua hili group la wachezaji wote wa Simba kwenye kila department, hawa wachezaji hawajawahi kucheza pamoja, hawana hata mechi 10 pamoja. Nenda huko eneo la ulinzi, Neo hajawahi kucheza na Ture, Kibabage hajawahi kucheza na Shomari. Nenda huko mbele, jana ameanza Libasse, Aura na Mwalimu. Nyuma, kiungo wao mshambuliaji alikuwa ni Neo Maema. Wote hao hakuna hata wawili kati yao wanne niliowataja ambao waliwahi kucheza pamoja kabla ya kukutana hapo Simba. Tena wamekutana dirisha dogo, sio kwamba wamekutana dirisha kubwa. Kwa hiyo automatically tu kuna vitu kiufundi utaviona havipo sawa. Kuna baadhi ya vitu huwezi kununua, huwezi kufanya chochote, inabidi tu hao wachezaji wacheze pamoja ili wajuane kwamba huyu Aura anataka mpira mguuni, akiwa na mpira mimi Kibabage sasa nifanye runs. Kibabage na Aura hawajawahi kucheza pamoja, ni kama upande wa pili kule Libasse pamoja na Shomari hawajawahi kucheza pamoja. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vingine ambavyo vina gharimu hivi sasa ni kwamba hii timu yao waliokuwa nayo wameitengeneza dirisha dogo, kwa hiyo wachezaji wengi hawajajuana kisifa, bado wanahitaji muda kutengeneza chemistry. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba wapo kwenye process ya kutengeneza timu.
Nasri, kwa maelezo yako kwamba Simba bado wako kwenye process, hivyo Ubingwa wa msimu huu wasahau kwa sababu bado wanatengeneza timu.
ya kutengeneza timu.
Au kuwadai ubingwa tutakuwa tunawaonea.
Ikitokea wamekosa ubingwa, hakuhitajiki lawama zozote kwa upande wa Simba na wala hawahitaji kutake pressure yoyote. Watunze ili group lao la wachezaji, alafu wajaribu kurecruit baadhi ya wachezaji ambao wanawakosa kisifa. Jana hapa wakati tunachambua mechi ya Yanga, miongoni mwa silaha kubwa niloizungumza mara kwa mara kwamba iliwaua Pamba ni Yanga kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya runs bila mpira, si ndio?
Yeah.
Simba hawana watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wana wachezaji wengi technical ni wazuri, wanataka mpira mguuni kwenye dirisha kubwa, watafute baadhi ya profiles ambazo wanazimiss kwenye squad
Unajua
Somba, unasemaje?
yao.
Maana hapa nimeichapia juu kidogo pale. Kwa hiyo tusiwadai Simba ubingwa msimu huu kama tunajenga kikosi ukawa umenyosha kidole.
Sawa. Mkule, mashabiki wa Simba watakudai ubingwa, watakudai na hiyo process, watakudai kila kitu msimu huu.
Au
Yaani Simba na Yanga hazina kariba ya kusubiri process. Tanzania sisi tunataka maendeleo. Yaani kwa maana Tanzania tunataka mafanikio kwenye mpira, tutaki maendeleo. Mafanikio yakoje? Mlete Mkule, leta Momo, lete wafunge magoli tuchukue ubingwa. Lakini kusema sasa tunataka sijui sisi tusubiri Mkule azoeane na Nasri, Nasri azoeane na Msabaha, baadaye baada ya msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo tuchukue ubingwa.
Hiyo.
Simba na Yanga hiyo hakuna. Ukitaka kuamini hivyo, ndio maana kuna kundi kubwa walilitoa wakati wa msimu huu unaanza, si ndio? Wakaja na wengine. Kwa hiyo kibongo bongo kusema kwamba watu wasubiri waona hiyo process yako, hiyo
Matokeo yake ya kufanya hivyo yanakuwaje?
Waangalie matokeo. Ndio maana hata kwenye kuvunja mikataba waangalie kuna hasara gani wanazipata. Yaani Simba na Yanga kukaa kusubiri process ni ngumu.
Wewe hutaangalia, lakini itakugharimu. Simba
Yani
Kwa
na misimu mingapi
hapa
hiyo Simba akikosa ubingwa kuna uwezekano mkubwa sana wa Steve Barker kufurushwa.
hawi bingwa? Kila siku atakuwa anarudia haya haya, atakuwa kila siku tunasema wanajenga
sasa unajua vipi?
Washazoea maisha yao.
timu.
Niseme kitu kimoja. Unajua wasiwe kama mtu anayeumwa kidole. Yaani mgonjwa anayeumwa kidole.
Yeah.
Alafu kachukua kidole chake kwanza kutafuta matatizo kwenye kila pembe ya mwili.
Kwenye kichwa kwa kutumia kidole
Kile
Atapiga makelele kila
chake
kidole.
sehemu.
mwili mzima.
Kumbe kaumia kidole.
Kumbe kidole shida.
Unajua unaweza ukawa umetoa dirisha dogo umefanya ni wasajili wachezaji wengi. Lakini kwa lengo gani? Kwa lengo la ubingwa ama kwa lengo la kutengeneza timu? Mimi nikiangalia Simba, struggle ya kwanza unaipata ni kutafuta timu iliyokuwa bora, timu iliyokuwa imara.
Yeah.
Hilo ndio jambo la kwanza nalipitia hilo. Mimi naliona mimi.
Kwa hiyo bado hapo kwenye process ya kutengeneza timu.
Kutafuta ni timu iliyokuwa imara.
Yeah.
Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Alafu baada ya hapo ndo inakuja hiyo masuala ya kuwania nini?
Ubingwa.
Sasa lakini walivyo wanakuwa kama kangaroo.
Yeah.
Wanataka kutumia miguu yote miwili kwa wakati mmoja. Yaani wakati kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Wakati huo wanataka wajenge timu, wakati huo pia wanahitaji na mafanikio.
Ndio nilichokisema, vyote wanavitaka.
Yaani wanakwenda na pressure, ni pressure ya kutokana na ya mashabiki na mpinzani wao.
Ya mashabiki.
Mimi naelewa hilo jambo. Ila kuna wakati ili win unatakiwa lazima kuwe kuna tofauti ya shabiki na tofauti ya uongozi. Maana uongozi ni kuaminisha watu na waamini kwamba tunachokifanya ni kitu sahihi.
Sahihi.
Mimi nitoe mfano mmoja tu mzuri tu.
Maliza mfano huo alafu tuwasikilize wenye Simba yao wenyewe wanasema nini hapa.
Wakati Liverpool inaamua kutengeneza timu, Uongozi ulituaminisha kwamba tuvumilie ndani ya misimu minne. Ilikuwa hata tukifungwa hamna pressure. Na tuko tunaona dalili kwamba okay, leo kaja Mane, kesho anakuja Salah, Firmino akashuka 9, tunaona kabisa Fabinho anakuja.
Ndio.
Na kweli tukafanikiwa kwa sababu tulijenga imani kwa mioyo yetu. Sasa Simba matokeo cha kwanza ili wawini na waweze kuwa mabingwa katika nchi hii, waiondoe pressure. Unajua kuna matokeo wanayopata sioni kama ni mabaya kwa timu yao jinsi ilivyokuwa na sasa hivi ilivyo. Sasa hivi mpaka unafika pindi unaweza usajili ambao unafanya katika wachezaji watano mpaka sita. Sengine amefeli mmoja.
Mmoja tu.
Shazo ya Simba katika wachezaji 7 8 wote zingine wanafurushwa. Kwa maana yake tayari una sehemu mshapatia. Sasa hii sehemu mliopatia haihitaji pressure. Inahitaji kutulizana, kumfukuza mwizi kimya kimya ili muweze kuwa imara zaidi.
Sasa wakati unamfukuza mwizi gap linazidi kuongezeka.
Sasa huko usiangalie huko.
Wewe upo kwenye process ya kutengeneza timu.
Angalia nani ambaye Angalia nani ambaye unawania naye ubingwa.
kuwa bingwa.